Tunajifunza amana ya utii. Tunaposema utii, tuna maana gani? Tunapozungumzia utii, tuna maana gani? Utii ni penzi lililodhihirishwa. Utii ni penzi lililodhihirishwa katika tendo, unaitwa utii. Tutasoma maandiko Yohana Mtakatifu sura ya 14. Tutasoma hapo mstari wa 23 na wa 24. Epuka kutafsiri neno la Mungu kwa mifumo ya ulimwengu, kwa sababu utii duniani hautafsiriki kama utii katika Mungu. Hata upole unaozungumziwa katika Kristo sio ule upole tunaojua kule duniani. Uvumilivu hivyo hivyo. Ndio maana watu wakisikia tunda la Roho ni uvumilivu, hawapendi uvumilivu kwa sababu wanajua uvumilivu ni kitu kibaya. Lakini uvumilivu katika Kristo ni kitu chema, kwa sababu ndani ya uvumilivu kuna matokeo makubwa. Mtu anayevumilia ndio mtu anayeshinda. Mtu anayevumilia ndio mtu anayeweza. 1, 2, tusome wote. Amina. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, atalishika neno langu. Kwa hiyo hapa anatafsiri upendo. Mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana asifiwe. Anasema na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Haleluya. Tunajifunza amana ya utii. Unapofikiri haraka haraka, unaweza ukafikiri utii ni adhabu. Lakini utii sio adhabu. Utii umebeba amana, umebeba utajiri. Naomba nieleweke. Vyote alivyonavyo Mungu na alivyo vinapatikana katika utii. Wewe hapo kuwa mtu mwema mwenye sura ya Mungu, mwenye utukufu wa Mungu, utadhihirishwa katika utii. Ukristo hauna maana kama hamna utii. Kwa utii ni tendo la penzi. Hatutii kwa sababu ni shuruti. Tunatii kwa sababu tumependa, tumekubali kufanya vitendo tulivyoelekezwa na Baba kwa moyo wa kweli. Bwana asifiwe. Mtanielewa vizuri. Anayetii ndiye mwabudu.
Namna tunamwabudu Bwana isipokuwa tumemjua. Tumemjua kwa sababu amesema vile alivyo, alafu tukakubali kumfuata, kufanya anavyovitaka. Ndipo inapokuja swala la penzi linalodhihirishwa katika kitendo. Bwana asifiwe. Sikiliza watu wa Mungu. Ibrahim alimpenda Bwana. Agizo likaja, anamwambia toka katika nchi yako mwenyewe uende katika nchi nitakayo kupeleka. Biblia inasema Ibrahim akatoka akaenda na asijue aendako. Lakini tukianza kuangalia alikuwa anajisikiaje? Je, alikuwa anajisikia vibaya? Je, alikuwa amekatia tamaa? Je, alikuwa ananungunika? Wale alioenda nao wanamuuliza mpaka wapi safari? Anasema twende, Bwana atanionyesha. Akuonyesha kukata tamaa, ijapokuwa safari ilikuwa na dhiki zake, kwa sababu alifanya kitendo cha penzi. Kumtii Bwana ni kumpenda. Haleluya. Naomba unielewe. Usifikiri tunasema nampenda Bwana, Bwana nakupenda, Bwana nakupenda. Hapana. Hayo ni maneno, lakini bado hayadhihirishi penzi. Lakini tunapochukua hatua kukifanya alichoniagiza, huo ndio tunaita utii. Lakini ninapofanya alichoniagiza, ndipo naposema huyu ananipenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Na uzito unakuja kwamba ametii, ananipenda. Anasema mimi na Baba tutakuja na kufanya makao kwake. Ndio maana nasema utii ni amana, ni utajiri uliofichwa, kwa sababu ndani ya utii kunazaliwa ushirika. Oh, naongea na watakatifu wa Bwana. Ndani ya utii kunazaliwa ushirika usioondolewa. Haleluya. Kwamba Bwana alivyo na alivyo navyo vinaanza kufanya kazi ndani yako na kwenye maisha yako, sio kwa sababu unakuja kanisani, sio kwa sababu unasikiliza, lakini hatua ya kuchukua hatua ya kufanya alichosema inaleta tofauti kubwa sana kwenye maisha. Haleluya. Sikiliza. Ibrahim alipotii, Bwana akaingia kwenye maisha yake. Alipoingia kwenye maisha yake akasema hivi. Naomba unifuate kwa makini sana, kwa sababu leo tunakwenda kuomba maombi mazito sana mahali hapa. Bwana asifiwe. Sikiliza. Hiki ninachokisema nimepewa. Unaweza ukaona kama mimi unakijua. Lakini hiki ninachokisema nimepewa. Sijakibuni wala sijakiokota, nimepewa. Unapofungua moyo wako, tofauti itaonekana katika jina la Yesu. Fungua moja na mimi kitabu cha Mwanzo 12. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tutasoma wote, 1, 2, tusome.
Haleluya. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Bwana asifiwe. Hiki ni kitendo cha utii ambacho kinadhihirisha penzi. Moyo wa Ibrahim ulikamatwa na alichokisema Bwana, na moyo wa Ibrahim ulitoka kwa furaha, na moyo wa Ibrahim uliamini alichokisema Bwana, naye akaenda kama mjinga na akaonyesha kiwango cha kwamba ninakutegemea, ninakuamini, nimekuweka mbele. Bwana asifiwe. Biblia inasema Ibrahim akatoka akaenda. Akwenda kwanza kwa mjomba kumwambia mjomba, Mungu ameniambia, unaonaje? Haleluya. Akamchukua Bwana kama final say. Biblia inasema ndipo Bwana alipojidhihirisha kama andiko tulilolisoma kwamba mimi na Baba Mungu tutakuja na kufanya makao kwenye maisha yako. Haleluya. So tunaona hapa kwamba Ibrahim alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini Bwana haya maneno aliyomwambia yakaanza kutofautisha maisha ya Ibrahim. Bwana akamwambia, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Haleluya. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, sio kwa sababu kanisani, kwa sababu ya utii. Nitakufanya kuwa taifa kubwa, nami nitakubariki ili wewe uwe baraka. Haleluya. Nitakubariki, nitaachilia uweza ndani yako wa kufanikiwa, wa kustawi, wa kushinda, wa kuweza, wa kukabili, wa kuwa na nguvu. Nitaachilia uweza. Haleluya. Akamwambia, mtu akikubariki, oh my God, mtu akikubariki wewe Ibrahim, huyo mtu atabarikiwa. Oh my God. Kwa hiyo utii wake kwa Bwana ukawa na athari, akawa mtu wa ajabu. Haleluya. Nasema Edina, nimekubariki. Haleluya. Edina anasema tena, Lilian Ndegi, nimekubariki. Mimi ambaye nina ushirika na Mungu sasa, Edina aliponiambia umebarikiwa, au akisema chochote kizuri, chochote cha kuniinua, kinakuwa kinageuka kinakuwa kwa ajili yake. Haleluya. Hata akiwa anawaza juu ya Ibrahim kwamba Ibrahim mtu mwema, mtu wa ajabu, mtu mkarimu, anamzungumzia sio Mungu, anazungumzia Ibrahim. Kila anachozungumza kwa habari ya mtu mwenye ushirika na Mungu, aliyemtii, mwenye kumpenda Bwana, kile kizuri unachokizungumza juu yake kinageuka kufanya kazi kwako. Hivi hapo tena kuna mtu atakuwa anaongea kibaya juu ya mtu huyo? Haleluya. Kwa nini watu wanaongea vibaya juu yetu? Haleluya. Sikiliza. Kwa sababu watu wakishajua tuna athari, watakaa sawa na sisi. Naongea. Sikiliza. Anasema tena, mtu atakayemlaani Ibrahim alaaniki. Alaaniki. Oho. Bali ukimlaani Naongea. Sasa kumbe tatizo si anayelaani, kwa sababu anayelaani shida liko juu yake. Kwa nini wewe usumbuke? Wanisema vibaya, wanisema vibaya. Kumbe kuna mkao ukikaa, my Jesus, kuna mkao ukikaa. Haleluya. Itabidi kila mtu aongee tu vizuri kwa usalama wake. Aongee vizuri kwa usalama wake na usalama wa watoto wake. Kwa kila mtu akija, umebarikiwa. Kwa sababu unajua akikwambia umebarikiwa tu ina reflect, inaumbika kwake mwenyewe. Lakini hata akikaa kichochoroni akasema mtu gani yule? Kumbe yeye mwenyewe ndo anakuwa mtu gani. Akisema hana maana, kumbe yeye mwenyewe ndo anakuwa hana maana. So mwambie jirani yako, kaa mkao sawa. Kwa mara nyingine lazima tujielewe. Lazima tujielewe. Sasa mwangalie Abimeleki. Kafanya kibaya kwa Ibrahim, kamchukua mke wake. Aliyeteseka ni nani? Aliyeteseka ni yeye. Unakaa kwenye kiwango, ndio maana nasema utii ni amana. Angekuwa mtu wa kawaida angekuwa ana athari, lakini tunapoanza kutii tunakuwa na athari ile ile alionaye Bwana. Hivyo ukisema Mungu wewe unanuka, atanuka au utanuka wewe? Ukimwambia Mungu wewe Mungu mjinga, Mungu wewe dhaifu, wewe Mungu una maana, wewe Mungu zezeta, wewe Mungu mzigo, hivyo atakuwa. Ndivyo ilivyokuwa katika jina la Yesu. Nasema ndivyo ilivyokuwa katika jina la Yesu. Unamwambia Mungu wewe mchawi, wewe mchawi, atakuwa mchawi. Vyovyote unavyofanya anabakia vile alivyo na utukufu wake. Mwenye kuathirika na unachokifanya kwake ni wewe. Na ndivyo alivyo mtu anayetii. Haleluya. Ana athari. Nataka nikwambie, kaa vizuri na mtu mwenye roho ya utii. Kaa naye vizuri, unaweza ukaumia. Kama unaongea ongelea watu wa kule nje, lakini ukiongelea utakatifu wa Bwana unaweza ukapata shida sana. Hebu mwambie jirani yako, unaweza ukapata, ukiniongelea mimi vibaya, unaweza ukapata shida. Haleluya. Kwa inachobaki, my Jesus, inachobaki, Ibrahim atabakia wa kubarikiwa. No matter watu wanaozunguka wanasema nini juu yake. Ili wewe upate baraka anazotembea nazo, inabidi ujue jinsi ya kumuongelea. Inabidi uwe na mtazamo sahihi juu yake. Inabidi umwazie vizuri, kwa sababu hiyo ni kwa raha yako na watoto wako na biashara zako na afya yako na akili yako, kwa sababu Bwana aliyembariki halaaniki. Muulize Balaamu. Akakubali kubaliana na Balaki ili ailaani Israeli. Akamwambia aliyebarikiwa hakuna namna laana itakaa kwake. Haleluya. Na ndivyo ilivyo juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kila Balaamu alipotafuta kuilaani Israeli ilikuwa inashindikana, kwa sababu alikuwa anaona yale mabaya ambayo yatampata kwa kauli za maneno ya laana yake kwenye maisha yake. Sikiliza, ijapokuwa Balaamu akutamka laana, lakini kwa sababu alikuwa na nia alikufa.
Asifiwe. Sikiliza, kaa mkao mzuri. Kuwa mtii, usije kwenye nyumba ya Bwana kuwa tu umeonekana. Tunakuja kwa purpose. Bwana aseme nimuonyeshe ninakupenda. Hiyo ndio hatua ya kwanza kumuonyesha Bwana unampenda, kwa kukubali neno lake, kwa kulifanya. Ndio hatua ya kwanza. Ukishindwa hapo, hata ukisema usiku kucha nakupenda, nakupenda, na I make sense, Mungu haelewi. Sijui kama naongea na watakatifu. Huyu baba si tu kwamba maisha yake akawa athari, lakini pia akawa na kibali. Akawa na kibali cha ajabu. Akawa na kila aina ya kibali kwa sababu ya kutokea kwenye engo ya utii. Akawa na kibali ambacho kulikuwa hakuna ugumu, hakuna ugumu unaweza kusimama mbele yake. Hakuna ubaya unaweza kusimama mbele yake. Hakuna uharibifu unaweza kusimama mbele yake. Ibrahim akawa akishinda na kushinda, kuongezeka na kuongezeka, kufanikiwa na kufanikiwa kwa sababu ya utii. Sisi ni watoto wake. Haleluya. Sisi ni watoto wake. Unajua kwa nini Ibrahim aliitwa baba imani? Kwa sababu ya utii. Kwa sababu nini maana ya imani? Imani kuyafanya yote ambayo Bwana ameagiza ndio imani. Imani, ukisema imani, imani ni kutii. Bila imani haiwezekani kumpendeza, haiwezekani. Hawa mwaminio wanapaswa kuonyesha kwamba wanamtii katika kila jambo. Naomba nielewe watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Sikiliza. Unaweza ukafikiri utii ni kitu kidogo, lakini ukishaokoka maisha yote ya ustawi katika Kristo yamebebwa na utii. Anasema mkikubali na kutii mtakula nini? Anasema mkikubali na kutii mtakula mema, mema ya nchi. Anasema wingi, utele wa nchi, vile vitu vinono vya nchi, vitu vifaavyo vya nchi, vinavyotamanika vya nchi, vitu vinavyofaa, vilivyobeba kila aina ya sura nzuri, hivyo mtavila. Oh, great. Lakini sio watu wa kanisani, watu watii. Oh, sema Roho Mtakatifu, neema ya utii na iwe nguzo yangu. Nipe kukutii katika kila namna, nione maajabu ya amana zako. Roho Mtakatifu, inapokuwa utii, hakuna namna unaweza ukazuia chochote. Tazama, kwa neema nipe kutembea kwenye mamlaka ya utii. Kwa cha kwanza kinachojengeka ni ushirika. Unapolitii neno unafanana nalo, kwa sababu unapolitii linaumbika kuwa wewe. Utawaza kama neno, utaongea kama neno, utahisi kama neno, na utafanya mambo yako kama neno. Kwa mwisho wa siku unaibeba sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Kwa yale yanayoshughulika na wewe kwa ubaya, yanayoshughulika na wewe kwa ubaya, hayatakuona wewe yule, yatamuona aliyeumbika wakati unatii. Yale Shughulika wewe na uzuri, yanashughulika na wewe kwa uzuri, kwa sababu sio wewe tena, ni ile sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Nataka mnielewe vizuri watumishi wa Bwana. Neno ni Mungu. Kwa tunaposema sura na mfano wa Mungu, tunazungumzia sura na mfano wa neno. Kwa kadri unapotii, sio unapolisikiliza, sio unapoliandika, lakini unapolifanya unaanza kufanana nalo. Utapenda kama neno, utaheshimu kama neno, utakuwa na nguvu kama neno, utatumaini kama neno, utabeba fahari zote za neno, huku ukishinda katika kila engo za maisha yako. Na hivyo ndivyo ulivyo katika jina la Yesu. Wako maadui wa utii. Wako maadui wa utii. Na usiku wa leo tunawashughulikia, kwa sababu utii ni kila kitu. Adui wa kwanza wa utii ni mwili. Adui wa kwanza wa utii ni mwili wako. Tutasoma maandiko hapa. Warumi 8 mstari wa 5, wa 6 na wa 7. 1, 2, tusome. Bwana asifiwe. Wale waufatao mwili hawawezi, hata wakijitahidi hawawezi, kwa sababu nia ya mwili ina uadui, ina uadui juu ya Mungu. Kwa mwili kufanya matakwa ya Mungu Baba, mwili unatiishwa. Sio kwamba unataka, unatiishwa. Bwana asifiwe. Ndio maana utaona mwili hautaki kuomba. Muda huo huo mwili hautaki kuomba, lakini weka tamthilia pale. Mwili unaojiona umechoka kabisa, ukiweka tamthilia unakuwa refreshed. Unaburudika. Hata macho yanafunguka. Soma Biblia, mwili huo huo, muda huo huo umekugomea kabisa, yani unadondoka huku huku. Wasema sasa hivi bwana tumemweka nani sijui. Wasema haleluya. Mimi nakuangalia mpaka mwisho. Macho meupe, usingizi haupo, nguvu zimerudi, kwa sababu nia ya mwili haitaki vitu vya uungu. Mwili unatiishwa. Haleluya. Asemi adui wako wa utii ni shetani, anazungumzia mwili wako. Fedha hiyo hiyo unaweza ukasema 100,000 hii nimtolee Mungu. Mwili wenyewe unakuambia na matakwa yangu, na matakwa yangu. Nunua kwanza hiki kwa ajili yangu, nunua kwanza hiki kwa ajili yangu. Ni vyepesi kutoa 100,000 kununua gauni kuliko 100,000 kutoa sadaka. Kwa sababu discussion itakayotokea hapo wakati umeishika 100,000 kutoa sadaka sio discussion ya kitoto. Hivi naongea na wateule wa Bwana. Lakini utii ni tunu. Utii umebeba utajiri. Mwili unakudanganya kwa sababu mwili huu hapa unatakiwa utiishwe au usikilizwi, kwa sababu wewe sio mwili, wewe ni roho. Hii ni kasha.
Mwili haina nguvu kama roho yako. Haleluya. Kwa hatutembei kwa jinsi ya mwili, wala hatumpendezi Mungu kwa kuyafikiri mambo ya mwili, bali mambo ya roho. Naongea na wateule wa Bwana. Kwa adui yako wa kwanza anayekufanya usitii, unakuwa mzito, unaahirisha, haupendi, unajisikia vibaya, ni mwili. Ndio maana mtu anaweza kuwa kanisani lakini huendi kwa sababu wewe sio mtii. Kila kitu unakifanya kwa njia yako. Lakini unavyotii ndivyo unavyoweza kutembea kwenye njia ya Bwana na sio njia yako. Na baraka zote haziko kwenye njia yako, baraka ziko kwenye njia ya Bwana. Ndio maana kulikuwa na tofauti. Wana wa Israeli walitembea kwa kuyafuata walioyaona, matendo ya Bwana walioyaona. Lakini Musa hakutembea kwa kuyafuata matendo ya Bwana. Musa alitembea kwa kufuata njia, aliona njia ya Bwana, akawa tofauti na wana wa Israeli. Haleluya. Sikiliza, nataka uelewe kuna siri ya ajabu kwenye utukufu wa kutii. Usiwe kwenye nyumba ya Bwana alafu Bwana akisema, kwa sababu anaposema ndio muujiza wenyewe ulipo. Sijui kama mnanipata. Bwana akiongea ndio ameachilia kila muujiza zaidi ya maombi yako. Kwa ukiacha kutii ndipo dhiki zinapoingia. Kwa sababu ile kuto kutii tu, hakuna hata shetani mmoja anaweza akakimbia kwenye maisha yako. Kwa sababu inaanza mtiini Mungu kisha mnampinga shetani, naye atawakimbia. Kwa sababu kuna kumpinga, tunapinga lakini anakimbia. Mpaka mtu awe mtii ndipo ukipinga asimami wala akai, anakimbia. Sio anatembea, anakimbia. Na akikimbia hatarudi tena katika jina la Yesu. Kwa sababu nini anakiona kwa mtii? Anamuona yeye mwenyewe sura na mfano wa Mungu. Naongea na watakatifu. Cha pili ambacho kinazuia kipingamizi cha utii ni mazoea. Mazoea, roho ya mazoea. Nikisema roho ya mazoea nazungumzia ukawaida. Unaendesha mambo kawaida. Kama Ibrahim angeishi kawaida, kilipokuja kitu kipya kwamba ondoka, uache baba yako, mama yako, nchi yako, vitu vyako, uende. Bali ni kitu kipya, kwa sababu katika mazoea mtu unakuwa comfortable, unaridhika, unaona ni sawa. Kwa hiyo kitu kipya hauko tayari kuonana nacho. Hivi naongea? Kwa kuna maisha ambayo mtu umezoea, Mungu akisema, akikupa agizo, unamgomea. Mungu akwambia kuanzia leo Pastor Mage utamtumikia Devi. Unasema Devi ni mtoto. Devi tuongea naye lugha gani? Naongea naye lugha gani na yeye? Kwa hiyo kumbe katika hilo agizo kuna muujiza wa kwenda juu. Lakini kwa sababu una mazoea na watu wako fulani, wa klasi yako, wa namna yako, wanaongea lugha yako, hauko tayari na kitu kipya ambacho Bwana anasema. Lakini vyote vilivyokuzunguka havina muujiza. Muujiza wako ni hilo neno. Hilo neno lilosema Bwana. Haleluya. Roho ya mazoea ndio roho ya dini. Roho ya mazoea ndio roho ya dini. Na hii roho ya dini ndio hiyo hiyo inayofanya kazi katika mfumo wa mapokeo.
Omba hivyo hivyo kama alikuwa anafanya baba yangu, alikuwa anafanya mama yangu. Hata sadaka. Sadaka. Bado kuna namna sadaka inatolewa kimapokeo. Haiwezekani watu tulioko hapa ibada ya kwanza ya pili ukienda kuhesabu kule 600,000. Haiwezekani. Haiwezekani kama kweli tumeamua tunamtii Bwana. Haiwezekani. Kwa sababu tunatoa kimazoea. Yaani tunatoa tu, hamna imani. Hamna kusikia ndani. Hamna kuona kwamba namtolea Bwana. Mtu anatoa kimazoea. Sasa ile baraka ya kutoa inakuwa ifunuliwi. Kwa sababu kwenye mazoea Mungu hayupo. Ndio maana analeta kitu kipya ili watu watoke kwenye mazoea awabariki. Na yeye aji kama kifaru, anakuja kwa neno. Sikiliza watu wa Mungu, majira yamefika ya watu wa Mungu kuwa watii. Kuna tofauti kubwa ya mtu kuwa kanisani na mtu kuwa mtii. Kuna tofauti kubwa. Mtu anapokuwa mtii anapondeka, ananyenyekea, anashuka, anakuwa na adabu, hana mawaa. Mapembe yote yanakatika. Unakuwa Mkristo wa namna yake kwenye utii. Sio maombezi. Kwa sababu maombezi yanashughulika na matawi, lakini mzizi wenyewe unakufa kwenye utii. Sikiliza, Roho Mtakatifu mwenyewe anafanya kazi. Anafanya kazi ndani ya utii. Tutasoma hilo andiko la mwisho, Matendo ya Mitume 5:32. Tusome. Sisi wote ni mashahidi wa mambo hayo, pamoja na nani? Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wanaokuja kanisani. Wote wamtiio. Kwa tukitaka kuona maongozi, utawala, kazi za Roho Mtakatifu ni kwenye utii. Huyu Roho Mtakatifu ndiye anayezalisha tunda la Roho. Tunda la Roho, watu wa Mungu, haliji kwa kuombewa. Muulize jirani yako, unajua matunda mangapi ya Roho Mtakatifu? My God. Hebu mwambie nitajie matano hapo haraka haraka. Hayajui. Tunda la Roho lina tofauti na karama. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 12 mistari ya kwanza hiyo, utaanza kuona karama Roho Mtakatifu humpa kila mmoja kwa kadiri apendavyo yeye. Kwa mtu anaweza akawa na karama hana tunda. Lakini Ukristo haudhihirishi kwa karama, unadhihirishwa kwa tunda. Ushindi wa maisha ya Mkristo unadhihirishwa kwa tunda, kwa sababu tunda haliwezi kupatikana bila mchakato. Ule mchakato wa kulitii neno ndio unaoua asili ya binadamu na kuipanda asili ya Mungu ndani. Unaanza kuwa na tabia za kiungu pale ambapo unaanza kulitii neno. Apostle Ndege na mifano yake ya ajabu sana. Anasema hivi, hii ni chupa ya nini? Watakatifu tupo au saumu imewakolea? Hii chupa ya nini? Kwa nini tunaita chupa ya maji?
Maji kama hivi, tuchukulie ndio huyu mtu sasa ana mambo yake ya kiasili ya kibinadamu: chuki, hofu, masengenyo, uovu, husuda, hasira, kijicho, faraka, matukano, uongo, uzushi na mengine mengi yanakuwa humo. Lakini asemi tawekea mkono hapa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, asili mpya, asili mpya, asili mpya. Lazima hivi vitoke. Na hivi havitoki kimchezo. Lazima kiingie chenye nguvu kuliko kilichomo. Kwa anasema hivi havitoki kwamba fungua chupa umwage. Anasema lazima uingize chenye nguvu hivi ama vikiwemo, ili vijijue vyenyewe kwamba sisi ni dhaifu. Vikimbie vyenyewe, vitoke vyenyewe ili vikose nafasi ya kurudi wakati mwingine. Haleluya. Kwa inakuwa akawa anawekaga mchanga huko. Anasema badala ya kuwa chupa ya maji, kwa sababu sasa utaweka mchanga, na ule mchanga unavyouweka maji yanatafuta upenyo, yanatafuta upenyo. Mwisho baada ya muda unakuta hakuna tone la maji humu, kumejaa mchanga. Kwa hiyo baada ya muda utambulisho umebadilika. Chupa ni chupa hii, ni wewe mwenyewe, lakini ulichokijaza sio tena maji, ni mchanga, na athari yako ni kama mchanga, na utambulisho wako ni kama mchanga. Utii. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa unaanza kuona kuna vile mtu anasema dhambi inayozingira kwa upesi, zinaa za kila namna. Usije ukasema mimi bado msichana, mimi bado kijana, napambana zinaa. Zinaa inakufa ndani ya utii. Haina age. Kwa sababu hata watu wanasema watu wanapokuwa 50s wanateswa na zinaa. Lakini nataka nikwambie zinaa haina age. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Unapoanza kuwa mtii, mwili huu unatiishwa, unafanya matakwa ya roho yako, na zinaa itakuendesha popote. Popote. Unasema sina acha zinaa, unajifinya. Zinaa unajifinya. Unajifinya na zinaa mtumishi. Yaani mimi zinaa, yani mimi jamani, mimi zinaa, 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 zinaa. Zinaa inacheka. Bwana asifiwe. Utii, neno linalokuja unatakiwa ulichukue katika tendo. Hakuna kitu Mungu anasema akiishiki. Kile anachokisema ni cha kuishi, cha kuishi. Haleluya. Sikiliza, ukienda training school, I mean driving school, ndio utajua ni maana kuliishi neno. Kwa sababu hakuna instruction unaopewa bila kuweka kwenye kitendo, la sivyo hautakuwa dereva. Kwa hiyo kwambia steering unashika hivi, unashika hivi, ukitaka kwenda kushoto unakata hivi, ukitaka kwenda kulia unaenda hivi, ukitaka kurudi hivi. Alafu aishie hapo, aishiagi hapo. Anakuambia shika usukani, alafu anakuacha hapo kwenye usukani. Utatetemeka, lakini ndio utakuwa dereva mkubwa sana. Haleluya. Neno la Mungu sio la maonyesho. Yaani mimi kama ninavyoongea hapa, siko kwenye maonyesho. Mimi hapa nakupa maisha. Unatakiwa maneno yachukue na kuyafanyia kazi ili uone amana za kiungu kwenye maisha yako. Kwa sababu hautakuwa mdogo tena, hautakuwa wa kawaida tena, hautakuwa mwenye hofu tena, kwa sababu neno la Mungu hili lina nguvu ya kufanya maajabu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa mtu mwoga. Nakumbuka mara ya kwanza nimeacha kazi TANESCO. Mungu ameniita lakini mwoga. Ndio maana hata nilipoacha niliacha kwa mashaka.
Namuuliza mtu, eti Mungu ameniambia niache nisiache? Nikakuta nusu anaambia acha, nusu anaambia nisiache. Alafu nikawekwa katikati hapo. Sasa ana do ikakataa. Mungu akaniambia naacha kuongea. Naacha kuongea. Alafu Mungu tumbo akupe uhai. Naacha kuongea. Niliinuka kama sina akili. Nikaenda ku resign kwamba naacha kazi. Bwana asifiwe. Nataka uone kwamba haya maisha ya utii hayasubiri, ni sasa. Ni sasa. La sivyo tutakuwa na jina lilo hai lakini maisha yetu yamekufa. Utii ni kila kitu, ndio muujiza wa kwanza. Mungu akikupa neno lake, amekupa mwenyewe. Ukiliacha hapa, umewacha muujiza. Umeacha utajiri, umeacha maisha. Unatakiwa utembee na hilo neno liwe maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Mpe Bwana sherehe kabisa.